إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أحسن الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Ndugu zangu katika imani, tanbihi ambayo insha Allah leo nataka tukumbushane tatizo la kupenda sifa. Tatizo la kupenda sifa si katika sifa ya wacha Mungu waliotangulia. Kupenda sifa si katika sifa za wacha Mungu waliotutangulia. Na wakati tulionao watu wengi sana wapenda kusifiwa, wamependa wasifiwe kwa mambo ya kidunia yao, lakini ikavuka hali ikafikia sasa wapenda mpaka kusifiwa kupitiwa ibada za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na hili ni kuharibu dunia na kuharibu akhera. Ndugu zangu, ni mtihani ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala ameutia ndani ya nafsi zetu, akatutaka tupambane nao kama alivyotutaka tupambane na mengine, na hilo pia ametuumbia, yani ameliingiza katika maumbile aliyotuchagulia ili tukabiliane nalo. Nafsi kama nafsi ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema inna an-nafsa la ammaratun bisu, hakika nafsi inaamrisha sana wakati wote. Imeingizwa katika sighatul mubalagha, tamko lililotumika kuonesha ni kawaida yake. La ammaratun bisu, hakika nafsi wakati wote inakuamrisha ufanye vibaya. Kwa hiyo ina maana unatakiwa upambane nayo katika hili na mengineyo. Allah katika Suratul Hadid akatwambia i'lamu, fahamuni, tambueni, eleweni, annama alhayatu dunya la'ibun wa lahwun wa zinatun wa tafakhurun bainakum, hakika hiyo dunia ambayo mnaishi, Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema ni laibun, maisha yenu ya dunia ni mchezo tu huo, Maisha hayako huko duniani, maisha yako akhera. Walahun, na ni upumbavu ambao nyie mmepumbazika nao, mmepumbazika na mambo ambayo hayakufaeni ikiwa akili yako itaishia dunia. Allah akasema wazinatun, halafu mmemwagiwa mapambo ya kidunia dunia, yakilinganishwa na akhera hayana chochote. Wamal hayatu dunya fil akhirati illa mataa, hakuna chochote katika maisha ya dunia ukilinganisha ya akhera. Dunia ni yani ni starehe ambayo ni ya upuuzi. Kwa hiyo mmetiliwa mapambo katika dunia, kwa kuwa hamjayaona ya kiakhera, mnaona haya ndiyo mapambo yenyewe. Allah akataja watafakhurun bainakum, lakini pia dunia mpo na hali ya kujifaharisha. Wewe wapenda uwe juu, usifike sana kuliko yule. Wewe wapenda uibuke na hili, usifike sana kuliko yule. Ndio watu wakafaharisha, wakajifaharisha kupitia, ima inaweza kuwa maumbile yake tu, mwingine ni maskini, lakini anataka ajifaharishe kwa yule ambaye amuone ni mwembamba, yeye ana mwili mwili, anataka aonekane yeye wa maana. Tafakhurun bainakum. Mwingine hali yake wala si ya kutazamika, lakini Allah kamkunjulia pesa, basi hivyo hivyo na hali zake hizo za tabu tabu, anataka aonekane yeye yuko juu, amtambie yule. Watafakhurun bainakum, kutafuta tafuta sifa tu, yaani leo nataka ujifaharishe sana kwa yule. Watakathurun fil amwali wal aulad, na mnapenda nyinyi kujizidishia mali na watoto. Mali wataka mali ziwe nyingi, watoto wawe wengi, usifike nao. Allah akasema kamathali ghaithi. Sasa mfano wa maisha yenu ya hiyo dunia ni kama unapoona mvua. Mfano huu tunaujua kwa macho, ndio Allah akatupigia huo huo. Allah anasema kama mnavyoona mvua, ajaba al-kuffara nabatuhu, ambayo mimea mazao wakulima yamewafurahisha kabisa. Thumma yahiju fatarahu musfarra, kisha baadaye akakauka, ukayaona amepiga njano, hatimaye weusi, hatimaye amepotea. Allah subhanahu wa ta'ala akasema wa fil akhirati adhabun shadidun wa maghfiratun min Allahi wa ridwan. Huko akhera mnakosikia kuna adhabu kali, kuna adhabu kali, na vile vile kuna msamaha kutoka kwa Allah na radhi zake. Sasa unatafuta nini huko akhera wewe kupitia hilo la dunia aliyokupa? Wama alhayatu dunya illa mata'ul ghurur, na dunia si chochote bali ni starehe ambayo inayokudanganyeni. Kwa hiyo usitafute sifa kupitia dunia. Watu hupenda wasifiwe na binadamu, watu hupenda sana kusifiwa na binadamu, lakini Allah subhanahu wa ta'ala yeye akikupenda, akikuona umefanya matendo mema, yeye ana malaika wake walio karibu, anakutaja wewe kwa kheri unapokuwa ni mtu uliyepambika kwa matendo mema. Kwa hiyo kusifika mbele ya Allah ni jambo kubwa sana. Ikiwa Allah ataridhika kwamba unavyofanya unafanya sawa sawa, yeye akakusifu mbele ya malaika wake, wa dhakarahumullahu fi man indahu, Allah anawataja kwa kheri watu hao mbele ya malaika wake walioko mbele yake. Yeye Allah anawataja wacha Mungu kwa uzuri. Sasa wewe kufanya mambo kiusahihi, hata kama hayatakupa sifa, lakini ukijua kwamba hili Allah anafurahi, hilo ni jambo kubwa ambalo atakiwa uligombee. Ndugu zangu katika imani, Allah subhanahu wa ta'ala akauliza katika sura al-Baqara, ayawaddu ahadukum, kuna anayependa kati yenu, an takuna lahu jannatun min nakhilin wa a'nabin tajri min tahtiha al-anharu lahu fiha min kulli thamarat. Kuna anayependa kati yenu awe ana bustani ya mitende na mizabibu, Inapita inatiririsha vijito ndani yake huku na huko, mito inapita, mitende imenawiri, mizabibu imebeba matunda. Lahu fiha min kulli thamarat, amekusanyikiwa na matunda mbalimbali katika bustani yake hiyo. Wa asabahu alkibaru, hatimaye akafikwa na uzee yule mwenye bustani. Walahu dhurriyatun du'afa'u, hali ya kuwa ana watoto wanyonge, watoto dhaifu, watoto wadogo kabisa wasioweza kuiendeleza ile bustani. Amezeeka hali ya kuwa bustani yake ni nzuri sana, lakini watoto alionao hawana uwezo wa kuiendeleza. Wa asaba fa asabaha i'saru, hatimaye ikapigwa na upepo mkali, upepo wenye ubaridi kali. Fihi narun fahtaraka, umechanganyika na moto, bustani yote ikaungua. Kuna anayependa hivyo? Maana yake ulitengeneza matendo mazuri, ukafanya yaliyo mazuri, ni kama vile ulitengeneza bustani ya mitende na mizabibu. Matendo yako yakapendeza, ni kama vile bustani. Sasa umeyaona matunda yamekuwa mazuri, wasubiri siku yoyote uingie uanze kuyavuna. Hatimaye ukakoroga, ukaingiza jambo ambalo linapelekea kuharibu mazuri yote uliyoyafanya. Ndio akakupigia mfano wa kimbunga, upepo mkali ukaiunguza kabisa ile bustani yako. Maana yake umeleta matendo ambayo yameharibu mazuri uliyotanguliza. Allah anauliza, kuna anayependa hilo? Sasa unaweza umefanya matendo mema mazuri, Allah akayapenda kwa upande wa mambo ya kheri, akafurahia, lakini baadaye kama alivyotahadharisha, la tubtilu sadaqatikum, msiharibu sadaka zenu, msiharibu mazuri mliyoyafanya, bilmanni wal adha, kwa kufanya sifa, yani kwa kutaka kujisifu na kumtambia mtu ambaye umemsaidia, umempa sadaka yako, au kumletea maudhi yule ambaye umempa sadaka yako, utaharibu ikawa kama bustani yako imepelekewa kimbunga. Aya nyingine ikasema, ya ayuha alladhina amanu atiu Allaha wa atiu rasula wa la tubtilu a'malakum, wala msiharibu matendo yenu. Kutafuta sifa za dunia ni miongoni mwa mambo ambayo yanayoharibu matendo yako, yakawa kama yamepigwa na upepo mkali na kimbunga ambacho hatimaye hakuna kitu kinachobaki. Tujihadhari sana. Tatizo la kupenda makuu sasa hivi limeingia mpaka katika majumba, katika nyumba za Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa hivi watu apenda ajenge msikiti atamaliza mabilioni. Yaani kuna misikiti sasa atafuta mabilioni, atafuta msikiti huu mmoja, lakini kikubwa uonekane ni msikiti ambao unatajika. Ndugu zangu katika imani, ni kwa maagizo ya Allah umepewa ndo unafanya hivyo, au ndo nafsi yako inakuvuta tu fanya hivyo? Haya ni magonjwa, na haya ni maradhi, na haya ni matatizo. Unamaliza mabilioni ukiyaelekeza katika kujenga msikiti, ukisema hii ni nyumba ya Allah, hali ya kuwa waswaliji wa huo msikiti wanaweza kuwa wana haja ya kutafuta 500,000, uwaambie hali ngumu. Hivyo ndio Uislamu huo. Unatumia mabilioni kwa mabilioni kwa kuboresha nyumba, sawa, ni nyumba ya Allah, lakini hawa wa Allah hawa ambao hali zao zinahitaji ziboreshwe, zinyanyuliwe kama ilivyokuwa kwa wakati wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nguvu zake nyingi alizielekeza kuwanyanyua Waislamu waondokane na hali ya chini, wawe katika hali nzuri. Msikiti wake yeye aliezeka makuti tu ya mitende, mvua inanyesha, Mtume yuko ndani ya msikiti anaswali.
Ananyeshewa maji yanatoka mbinguni, yanatoboa, yanamgusa yeye, anaswali, anasujudi kwenye udongo ulioloa wenye matope matope, msikiti wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hali ya kuwa alikuwa akikusanya mali za zaka, mali za ngawira na kadha wa kadha, lakini hakuzielekeza upande huu sana. Baada ya kuwa atapata msikiti wa kuweza kutekeleza ibada huu, alielekeza nguvu zake katika kuwanyanyua Waislamu. Hili halipo sasa hivi. Sasa mtu aona fahari, aona raha, msikiti ule umejengwa na nani? Msikiti ule umejengwa na fulani, basi aona jina lake linapanda chati. Mimi nasema linapanda chati duniani. Kwa hali hii mbele ya Allah tuangalie vizuri, tuangalie vizuri mambo ya kupenda sifa, ujue una aibu badala ya kutengeneza. Watu wema waliotutangulia hawakuwa malengo yao kwamba wataka kusifiwa na binadamu, bali sifa kwao ilikuwa ni sumu na ni adhabu fulani, anahisi unamwadhibu unapomwelekezea sifa mbele yake. Allah tujalie kuwa ni katika watu wema wenye kufikiria kujali. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Amma ba'd. Ndugu zangu katika imani, nikukumbusheni hii hadithi iliyomhusu Umar ibn Khattab radhiyallahu anhu. Nabii wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam alimpa viatu Abu Huraira, akamwambia idhhab bina alayya hataini, ewe Abu Huraira, ondoka na hivi viatu vyangu hivi. Faman laqita, mtu ambaye utakayekutana naye, min warai hadha alhait, nyuma ya hii bustani, ukipita ukivuka hii bustani ukakutana na mtu huyo utakayekutana naye wa kwanza, mtu wa kwanza kukutana naye ni warai hadha alhait, yu'min bi yashhadu an la ilaha illa Allah, hali ya kuwa yeye anakubali la ilaha illa Allah, mustayqinan biha qalbuhu, hali ya kuwa moyo wake una yakini kwa tamko hilo, fabashirhu biljanna, basi mwambie yeye ni mtu wa peponi. Ondoka na hivi viatu. Abu Huraira akachukua viatu alivyopewa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, viatu vya Mtume anaondoka navyo ili atakayemwambia kule amthibitishie, unaona viatu vyake hivi, ndio kanaambia maneno haya sasa hivi tu. Abu Huraira kaondoka. Anasema Abu Huraira, fakana awwala man laqitu Umar, mtu wa kwanza kukutana naye mimi ni Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu. Umar ibn al-Khattab akamuuliza Abu Huraira, ma hatani na'alani ya Aba Huraira, hivi viatu vipi hivi? Naona umechukua viatu, imekuwa kuwaje? Abu Huraira akamjibu Umar kwa kumwambia, hatani na'ala Rasulillah, hivi ni viatu vya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ba'athani bihima, amenituma navyo hivi viatu, akiniambia man laqitu yashhadu an la ilaha illa Allah mustayqinan biha qalbuhu bashartuhu biljanna, nitakayekutana naye akishuhudia tamko hili, mustayqinan biha qalbuhu, hali ya kuwa moyo wake una yakini na tamko hili, basi huyo nimbashirie pepo. Umar Pale pale, kwa kuwa alikuwa ndio mtu wa kwanza, Omar akapata hasira, akaona hiyo bishara naambiwa mimi, badala ya kufurahi na kucheka na kurukaruka, lakini Omar akamtandika ngumi Abu Huraira. Anasema fadaraba baina thadiyya biyadihi, akanipiga kifuani kwa mkono wake. Fakharajtu listi, nikaangukia chini. Abu Huraira anasema nikadondokea chini. Faqala irji, Omar akamwambia Abu Huraira rudi. Abu Huraira anageuka na unyonge unyonge, aya Rasulillah, anamwelekea Mtume sallallahu alayhi wasallam. Mtume anamuona Abu Huraira na unyonge wake, na Omar anafuata kwa nyuma, anakuja akamuuliza, mabaluka ya Aba Huraira, imekuwaje Aba Huraira, mbona nakuona katika hali ya namna hii? Abu Huraira akamwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam, laqitu Umar, nimekutana na Umar, fa akhbartuhu billadhi ba'athani bihi, lile uliloniambia nikamwambia Umar. Fadaraba baina thadiyaya darbatan, akanipiga kifuani mara moja tu. Kharajtu listi, nikadondokea chini kabisa kwa makalio yangu, nikaangukia chini. Na Umar ashafika. Mtume akamuuliza Umar, ma hamalaka ala ma fa'alta, nini kimekutuma ufanye hilo ulilolifanya, umempiga huyu kwa kukupa bishara? Umar akamuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa kutanguliza maneno ya kumkubali na kumweka mbele Mtume wa Allah, alisema bi abi anta wa ummi ya Rasulullah, niko tayari baba au mama kumtoa awe ni kikomboleo kwa ajili yako, jinsi ninavyokupenda Mtume wa Allah. Abaasta Aba Huraira, umemtuma Abu Huraira bina alaika, ukiwa umempa viatu vyako, man laqiya, ili amwambie atakayekutana naye, yashhadu an la ilaha illa Allah mustayqinan biha qalbuhu basharahu biljanna, ambashirie pepo atakayekutana naye aliyetamka tamko hili kwa yakini. Faqala naam, Mtume akamwambia ndiyo, nimemtuma mimi. Omar akamwambia Mtume, la tafal, Mtume nakuomba usifanye hivi, nakuomba usifanye hivi. Inni akhsha an yatruku al-amal, naogopa hawa wataacha kufanya matendo, fakhalihim ya'malun, wataacha kufanya matendo, waache tu Mtume, wajipinde tu siku zote waonekane kama hawajafanya lolote, na waendeleze kufanya hivyo. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia fakhalihim, basi waache waendelee basi. Nataka ufahamu kilichopo ndani ya habari hii, nataka ukisome kilichopo ndani ya hadithi hii sahihi iliyo katika Sahih Muslim, katika kitabu al-Iman, mwanzoni kabisa hadithi ya 31 nadhani utaikuta hii hadithi. Omar abashiriwa pepo. Ingekuwa watu watakasifa wa leo, sio ndo anafungua ofisi huyo, kwamba ofisi aliyebashiriwa pepo ndo hii hapa, anatikisa miguu hapo. Ukiingia, ndugu zangu katika imani, kwa jinsi watu wanavyotaka makuu leo. Lakini kwa nini Omar aliona hii ni hatari? Kwa sababu kiubinadamu kuna kitu kinajitengeneza na kujiona wewe kama uko juu, kumbe mimi niko juu, ipo katika hii ni hatari ya nafsi inayoweza kuiteketeza sasa, badala ya kuiendeleza katika hali ya hofu, ikarudi nyuma ikafanya mambo yasiyofaa. Na ndivyo anavyotakiwa mtu ambaye anatafuta radhi za Allah subhanahu wa ta'ala. Tilka darul akhirah, hiyo nyumba ya akhera, pepo mnayosikia, naj'aluha, tumeijalia, tumeiandaa, lilladhina, kwa watu ambao la yuriduna uluwan fil ardi wala fasada, hawataki makuu duniani, si watu wa kutaka makuu wala si watu wa kutaka kuharibu katika dunia. Wal aqibatu lilmuttaqin, mwisho mwema wataupata wenye kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala.
Lakini kwa nini watu leo wajifaharisha kupitia Qur'ani, maneno ambayo ni ya Allah yaliyoletwa yakashutumu tabia ya watu kujifaharisha baina yao, lakini mtu alifaharisha kupitia hiyo hiyo Qur'ani, mpaka mtu anaswalisha ile hali ya kwamba anaswalisha ili uonyeshe kwamba unamwogopa Allah pale, aya zisome katika hali ya kumtia mtu hofu ndani ya nafsi, lakini aya anasoma kwa madaha mpaka karibu mtu huku sasa nyuma acheze. Sijui tunapokuwaje maskini watu wa zama hizi. Haya yote wao wafanya watafuta nini? Hivi Allah aya amezijalia, ametamka ndani ya Qur'an, innama walivyo alladhina amanu billah, waliomwamini Allah subhanahu wa ta'ala, idha dhukira Allahu wajilat qulubuhum, akitajwa Allah nyoyo zao zinatetemeka, akitajwa Allah nyoyo zao zinatetemeka. Wa idha tuliyat alayhim ayatuhu zadatuhum imanan wa ala rabbihim yatawakkalun, wanaposomewa aya za Allah zinawaongezea imani na wanakuwa ni watu wa kumtegemea Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini mambo yamebadilika badilika, yamekuwa sivyo. Ndugu zangu, natoa nasaha hii, ni khutba, naamini hivi ndivyo Uislamu unavyotaka, na haya yanayoona ndiyo ambayo hatakiwi na Uislamu. Hili la msikiti nimelitaja, misikiti tunayo walhamdulillah, hata kama kuna maeneo bado wahitaji msikiti, lakini nasema misikiti tunayo, tumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Kama misikiti tunayo, zile riziki ambazo Allah alikuwa anazitoa watu wakajenga misikiti, wale waswaliji humo misikitini wanahitaji nao kisheria, sio kwa mawazo yangu, kisheria wanahitaji wanyanyuliwe, na sio kutaka kuboresha kupamba na nini na nini ili watu waseme bwana fulani huyo. Huu sio mwenendo wa wacha Mungu waliotutangulia, kama nilivyosema, si katika sifa za waja wema waliotutangulia kupenda mambo ya sifa sifa, bali ni kutafuta ni lipi ambalo hasa Allah subhanahu wa ta'ala ataridhia kutoka kwangu, hata kama nafsi yake itapata tabu kwa hilo, ataliendea, kwa sababu lengo lake ni kupata thawabu na sio kutafuta sifa za dunia. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa sallam. Dunia wal aqibatu lilmuttaqin, mwisho mwema wataupata wenye kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini kwa nini watu leo wajifaharisha kupitia Qur'ani, maneno ambayo ni ya Allah yaliyoletwa yakashutumu tabia ya watu kujifaharisha baina yao, lakini mtu alifaharisha kupitia hiyo hiyo Qur'ani, mpaka mtu anaswalisha ile hali ya kwamba anaswalisha ili uonyeshe kwamba unamwogopa Allah pale, aya zisome katika hali ya kumtia mtu hofu ndani ya nafsi, lakini aya anasoma kwa madaha mpaka karibu mtu huku sasa nyuma acheze. Sijui tunapokuwaje maskini watu wa zama hizi. Haya yote wao wafanya watafuta nini? Hivi Allah aya amezijalia, ametamka ndani ya Qur'an, innama walivyo alladhina amanu billah, waliomwamini Allah subhanahu wa ta'ala, idha dhukira Allahu wajilat qulubuhum, akitajwa Allah nyoyo zao zinatetemeka, akitajwa Allah nyoyo zao zinatetemeka. Wa idha tuliyat alayhim ayatuhu zadatuhum imanan wa ala rabbihim yatawakkalun, wanaposomewa aya za Allah zinawaongezea imani na wanakuwa ni watu wa kumtegemea Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini mambo yamebadilika badilika, yamekuwa sivyo. Ndugu zangu, natoa nasaha hii, ni khutba, naamini hivi ndivyo Uislamu unavyotaka, na haya yanayoona ndiyo ambayo hatakiwi na Uislamu. Hili la msikiti nimelitaja, misikiti tunayo walhamdulillah, hata kama kuna maeneo bado wahitaji msikiti, Lakini nasema misikiti tunayo, tumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Kama misikiti tunayo, zile riziki ambazo Allah alikuwa anazitoa watu wakajenga misikiti, wale waswaliji humo misikitini wanahitaji nao kisheria, sio kwa mawazo yangu, kisheria wanahitaji wanyanyuliwe, na sio kutaka kuboresha kupamba na nini na nini ili watu waseme bwana fulani huyo. Huu sio mwenendo wa wacha Mungu waliotutangulia. Kama nilivyosema, si katika sifa za waja wema waliotutangulia kupenda mambo ya sifa sifa, bali ni kutafuta ni lipi ambalo hasa Allah subhanahu wa ta'ala ataridhia kutoka kwangu, hata kama nafsi yake itapata tabu kwa hilo, ataliendea, kwa sababu lengo lake ni kupata thawabu na sio kutaka kutafuta sifa dunia. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa sallam. Allah subhanahu wa ta'ala ataridhia kutoka kwangu, hata kama nafsi yake itapata tabu kwa hilo, ataliendea, kwa sababu lengo lake ni kupata thawabu na sio kutaka kutafuta sifa dunia. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa sallam. Wa ala alihi wa ashabihi wa sallam.